Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, tukiwa tunashuhudia kikosi cha Azam FC kikiwasili. Nyuma yangu ni basi la Azam FC wakiwasili kutokea kule nchini Tunisia, ambapo waliweka kambi ya siku 21 kwa ajili ya maandalizi ya mechi mbalimbali au mashindano mbalimbali ambayo wanashiriki Azam FC. Wakishiriki michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini ngao ya hisani ambapo mchezo wa kwanza nusu fainali watakutana na Young Africans, lakini watacheza pia michezo mingine ya ligi kuu ya NBC, kuna FA. Yote hiyo ni michuano ambayo Azam FC wanashiriki msimu huu.
Vizuri, tunamshukuru Mungu.
Hatimaye mmerejea, siku 21 zinawatosha kweli kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao?
Zimetutosha, ndio zimetutosha. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi nyumbani salama.
Bwana Faisal, nataka tuzungumze kidogo rafiki yako. Tumemsikia bwana jana, yani Kibangala Litombo kunako klabu ya soka ya Azam FC. Vipi pacha yenu tunaweza tukaenda kuiona?
Inawezekana, kila kitu kinawezekana, muhimu maandalizi tu.
Itakuwa ni ngumu namna gani mnakwenda kukutana na Yanga mchezo wako wa kwanza Ngao Jamii Tamu?
Hakuna ugumu, huu ni mpira. Kwa hiyo atajiandaa vizuri ndo anaweza akawini hii mechi.
Umecheka sana swali hili. Una maana gani Faisal?
Nimefurahi tu.
Sasa neno lolote kwa wanaazam wote kuelekea katika mashindano kwa msimu huu.
Neno langu kwa Azam kwamba waendelee kutusupport. Hii ni timu yao, endelee kutusupport na sisi tutafurahisha kama wachezaji.
Umecheza na Yannick Bangala ukiwa Young Africans, unamwambiaje sasa katika timu ambayo naye amejiunga upo pamoja naye?
Aje tushirikiane, mazao kisha kuja basi tutashirikiana vizuri kama tulivyokuwa tunashirikiana mwanzo. Kwa hiyo tushirikiana vizuri ili tuisaidie Azam.
Faisal, umekaa muda mrefu kidogo, ukuwahi kufanya mazoezi, kucheza michezo ya ushindani, umetoka kempu Uturuki, imekuwa nzuri kiasi gani kwako? Unajihisi kurudi kwenye ufiti kwa kiasi gani?
Jinsi nimerudi ufiti 100% kwa sababu nimeenda kujiandaa vizuri na alhamdulillah tumerejea nyumbani. Kwa hiyo acha tuone itakuwaje.
Faisal, imekuwa ni prison ya namna gani huko Tunisia ambapo umekuwa kwenye maandalizi?
Nzuri, pre-season nzuri, tumejiandaa vizuri, ndio maana nikwambia acha tuone itakuwaje.
Sawa.